CCM. CCM, CCM. CCM.
Mimi nipende tu kushukuru kwa sampling ambayo tumeichukua. Hii ilikuwa ni sample. Kwa siku chache tulizonazo na mwamko wa watu ambao wameshajiandikisha mpaka sasa hivi, inatoa taswira fulani ya kuona kwamba tunatakiwa kuongeza nguvu mahala gani. Uchaguzi huu hakuna kulala, na kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Diwani kwamba hayo yanayosemwa, basi sisi tunatakiwa kuwaonyesha kwamba Segerea tuko juu. Ninasema kwamba hakuna kulala, basi tuhakikishe tusirelax, kwa sababu watu wana changamoto nyingi za maisha. Mtu anatafuta chochote cha kumpatia riziki yake ya kila siku, somewhere ata way out kwamba huku niweke nguvu wapi. Lakini kama mtangulizi wa kuongea alivyosema ni kwamba tujitahidi kuwapa lugha nzuri. This is a business. Tunahitaji, tunadili na customer, tunahitaji kuwapa maneno mazuri ya kuona kwamba wao pia ni sehemu ya hili ambalo tunalipigania. Nishukuru kwa jinsi tulivyokuta jumuiya zote mnavyoshirikiana. Hii inaonyesha kweli tumedhamiria, na niwaombe tuendelee kupambana, na idadi inayotuonyesha watu wanaofika sio kwamba labda watu hawataki kuja, lakini nina imani watakuja. Lakini kwa sababu wote ni mashahidi, chaguzi nyingi zilizopita watu wamekuwa mpaka wasukuma. Kwa elimu hii tunayoitoa, basi twendeni tukatoe elimu ya kuhakikisha tunawahamasisha, na baada ya kuwahamasisha, kama mlivyosikia, tunawaambia maafisa wa uandikishaji, tunawaambia basi na wao baada ya kuwaandikisha wawasindikize na neno zuri tu kwamba bwana, nafikiri ulitumia busara kuja kujiandikisha. Safari hii inakamilika pale unapofika mwisho kwa kutimiza haki yako ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye unampenda. Kama chama na jumuiya zote tunaendelea kuhubiri demokrasi, amani, na ndivyo vitu ambavyo tumeviweza kuviona katika maeneo yote tuliyotembelea. Kwa hiyo niwaombe katika mchakato huu tutakuwa na rika tofauti tofauti, na katika vita inawezekana wengine wakawa wamekwazika, basi tunajua ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kina jumuiya. Wako vijana, yapo yale wanayoweza kuyahimili kuyabeba, lakini wako pia wazazi, wako na kina mama. Busara hii na muundo huu, structure nzima ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi, hakuna chama chochote ambacho kinacho. Wameweza kuiga, wanaweza kawa na yuda, wanaweza kawa na kina mama, lakini sehemu nyingine huku hawapo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeundwa kwa kushirikisha kila kada, na huu ndio mtaji mkubwa wa chama chetu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, tutaendelea kupita zoezi tuliolifanya. Pia nyinyi itawafanya kuwa kama verifier wa kuangalia ni wapi tunahitaji kuweka nguvu zaidi, ni wapi tunatakiwa kurelax. Number one ni kuhakikisha tu kwamba eneo husika kulingana na sensa labda ina jumla ya watu X. Kwa kawaida robo tatu sasa hivi wanakimbilia kuwa ni vijana, na robo tatu hii ndiyo tunailenga kwamba hawa wako kwenye umri wa kupiga kura. Kwa hiyo tuhakikishe Jumla ya idadi ambayo iko kwenye eneo husika kulingana na sensa, tuna calculate tu robo tatu tunaitafuta. Ukishaipata robo tatu, ushindi ni lazima. Kwa hiyo kwa maneno machache niliyoweza kuyatoa ni kwamba muda umekwenda na shughuli inaendelea. Jamani, hatumwi mtoto dukani, hakuna kulala. Tunatakiwa kujitoa hadi tone la mwisho kuhakikisha kazi tuliyoianza toka tulivyoanza. Nakumbuka wote ni mashahidi, tulianza kwanza kwenda kwenye semina za maadili na uongozi, na wote hapa ni viongozi. Output ya semina tulizokwenda pase sasa hivi ndo weledi ule tunautumia. Tulifundishwa kwamba kiongozi unatakiwa kuwaje. Kwa hiyo tusitoke kwenye reli, tuwe wenye busara, watulivu, wataona wametumanage, lakini huku ndani kumbe tuna nguvu kubwa ya mtaji wa watu. Na katika haya basi niwaombe kila mmoja wetu ajaribu kuhakikisha anahamasisha mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, na kuhakikisha kila mtu amejiandikisha. Baada ya kusema hayo, basi niwashukuru viongozi wenzangu, tuendelee kupambana na mwisho wa siku tutakaa sehemu moja na tutasherekea nguvu tuliyoipoteza na nguvu ambayo tunaitumia sasa hivi. Nafikiri natia imani pale tutakapohangaika sasa hivi na siku moja tukawa washindi, itakuwa ni mara mia na furaha, na kila mmoja ndio wajibu wake. Umekuwa kiongozi, moja ya makusudio ambayo ya kutimiza malengo ambayo yamewekwa ni ushindi. CCM oye! Asanteni sana.
Nafikiri mmetembea kwenye mitaa yote minne na vituo vyote 9 vya uandikishaji kwenye kata ya Segerea. Mmepata bahati ya kuzungumza na baadhi ya watendaji ama wasimamizi wasaidizi katika mitaa.
Ongeza sauti kidogo.
Mmepata bahati ya kuzungumza na wasimamizi wasaidizi katika mitaa yetu ya kata ya Segerea na mmeona hali ya uandikishaji inavyoendelea kwenye kata yetu. Nichukue sasa fursa hii kumkaribisha kiongozi wa msafara.
Ndio kutoa maoni yako. Endelea kutoa maoni yako uandikishaji mpaka sasa hivi kufikia toka juzi.
Uandikishaji mpaka sasa hivi kwa kweli tunaenda nao vizuri, watu wanajitokeza, isipokuwa leo nadhani hawakujitokeza kwa wingi sana, lakini watu wanajitokeza kwenye vituo kwenda kujiandikisha. Na sisi kamati zetu mbalimbali zinaendelea kufanya hamasa kwenye maeneo, na watendaji wetu wa chama na jumuiya wanaendelea kufanya hamasa ya kuwahamasisha watu kwenda kujiandikisha katika vituo kwenye kata yetu ya Segerea. Na sisi utaratibu wetu saa hizi makatibu wa matawi wanapokea taarifa ya uandikishaji, baadaye makatibu wa jumuiya ngazi ya kata wanapokea taarifa za viongozi na wanachama walioenda kujiandikisha na hali ikoje kwenye vituo. Saa 1 kamili tunakutana kwa pamoja kufanya tathmini ya siku nzima ya hali ya uandikishaji na yaliyojiri kwenye vituo. Kama kuna mambo ya kuwafanyia kazi, tunafanyia kazi haraka. Kama hakuna, tunajipanga kwa ajili ya siku nyingine. Lakini leo siku ya tatu ya uandikishaji, sisi bado tuko vizuri, tunaendelea vizuri. Tunachukua fursa hii kumkaribisha kiongozi wa msafara.
Ili tuendelee na utaratibu.
CCM oye!
Oe, aujuaye mzazi.
Uchungu wa mwana. Ndugu katibu wa elimu, malezi na mazingira mkoa wa Dar es Salaam, ndugu mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Segerea, ndugu viongozi, wajumbe walioongozana na katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya jumuiya zote tatu, vijana, wazazi na UWT. Kama awali ulivyoanza kuongea, leo hii imekuwa ni ziara ya kustukiza ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Japo taarifa tulishatoa muda mrefu, lakini leo tumepata surprise. Kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wetu wa ngazi ya mkoa kuja kutembelea wilaya ya Ilala. Wilaya ya Ilala ina kata 36, lakini wilaya ya Ilala ina matawi 225. Lakini wilaya ya Ilala kiserikali ina mitaa 259. Sasa katika muundo huo kuna vituo zaidi ambavyo vimewekwa special kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la wakazi katika maeneo mbalimbali. Lakini leo mkaona ni vizuri zaidi mtembelee wilaya ya Ilala. Kasema twende miongoni mwa kata mojawapo kuzungukia na kujua hali halisi ya uandikishaji wa wakazi katika daftari la wakazi katika mitaa yetu. Leo mmekuja kata ya kwanza, kata ya Segerea. Najua kesho mtaendelea kuja na kesho kutwa mtaendelea kuja. Mandhari mkoa wa Dar es Salaam kupitia kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam imewapangia kuwa walezi ndani ya wilaya ya Ilala. Tutaendelea kuwapokea na kuwapa ushirikiano wa kutosha sisi pamoja na kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala. Kwa hiyo niwakaribishe rasmi ndani ya wilaya ya Ilala. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nadhani mmejionea nyinyi wenyewe utaratibu wa uandikishaji unaendelea vizuri kwa amani na utulivu. Lakini pia jumuiya zote tatu miongoni mwa jumuiya ambazo zinashikiliwa na Chama cha Mapinduzi, wazazi, UWT pamoja na vijana, zile kamati zao, vijana walikuwa na kamati 20, lakini UWT walikuwa na kamati wajumbe 30, pamoja na wazazi walikuwa na wajumbe 15. Zinakwenda zinaendelea kuhamasisha Watanzania wanaoishi katika mitaa hiyo kwenda kujiandikisha. Kwa kweli mimi nawashukuru sana jumuiya ya wazazi, vijana pamoja na UWT kwa uhamasishaji mkubwa wanaouonyesha ndani ya kata hii ya Segerea. Kwa hiyo langu sina mengi ya kuzungumza, mengi mtajionea kadri ziara inavyoendelea. Sasa nimkaribishe katibu wa elimu, malezi na mazingira, na kabla ya kumkaribisha katibu wa elimu, malezi na mazingira, amefatana pia na mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ya wazazi. Kipekee huyu ni miongoni mwa wajumbe ambao wameteuliwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Bi Hadija Saidi Ali kumwakilisha kichama. Sasa yeye atazungumza, baada ya kuzungumza then atamkaribisha katibu wa elimu, malezi na mazingira mkoa wa Dar es Salaam, naye amalizie kuzungumza na hali halisi kiujumla walioiona, then baada ya hapo katibu wa chama utatufungia kikao. Karibu sana mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Musolo Paz. Karibu sana.
Asante. CCM oye! Uchungu wa mwana, malezi bora kwa mtoto.
Faraja kesho kwa mzazi na taifa kwa ujumla.
KATIBU wa EMMA, katibu wetu wa chama wa CCM wa kata hii ya Segerea, katibu wetu wa wilaya, viongozi wengine, itifaki imezingatiwa, wakubwa na wadogo zangu, shikamoni. Mimi siko mbali na wazungumzaji waliopita. Lengo la kuja kwenye ziara hii kuja kuangalia namna gani zoezi la uandikishaji.